Ninachotaka tu kusema ndugu zangu wana CCM ni mengi mno yaliyofanyika. Ukiangalia tu Dodoma hapa, Dodoma ni mengi. Hata uwanja ule tumeupanua, majengo mengi yamejengwa. Dodoma hapakuwa na taa, leo kuna taa za traffic light. Unaweza ukazungumza mengi, ghorofa zinajengwa tu. Na kwa sasa hivi tuna programu kubwa ya kujenga barabara ya njia nne ya kilomita 110 kuzunguka mji wa Dodoma. Fedha ipo zaidi ya bilioni 700 zipo. Sasa hivi tunataka kujenga uwanja wa ndege wa Msalato. Fedha zipo, tenda zimeshatangazwa, bilioni 600 zipo. Kwa hiyo ukiangalia tu yaliyopangwa kwa ajili ya kutengenezwa hapa Dodoma, sioni mtu mwingine wa kuja kuyafanya hayo isipokuwa kiongozi wa CCM. Tumejenga reli kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa Dodoma. Upande wa Dar es Salaam mpaka Morogoro iko asilimia 87. Kutoka Morogoro kuja hapa ni asilimia 32. Tutahitaji kununua mabehewa, tutahitaji tuikamilishe na iendelee mpaka Mwanza. Nikafikiria ndugu zangu wana CCM, nikasema ni mimi na Mama Samia na CCM yangu ndio tunaweza tukayatekeleza haya yote. Nikajua nikiyaacha yataachiwa pale, nikiyaacha yataachiwa pale. Nikafikiria, tumejitahidi tulipoingia madarakani mwaka 2015, ni vijiji 3,000 tu ndio vilikuwa vina umeme Tanzania nzima. Tanzania nzima tuna vijiji zaidi ya 12,000. Katika kipindi cha miaka mitano tumepeleka umeme vijiji vimefika 9,402. Kwa hiyo ukipiga hesabu za kawaida, maana yake tumebakizwa na vijiji 3,000. Nikafikiria kama tangu uhuru mpaka 2015 nilipokuwa ninaingia mimi na chama changu cha Mapinduzi tulikuwa na vijiji 3,000. Leo tuna vijiji 9,000. Nikichukua tena miaka mitano na CCM yangu, vile vijiji 3,000 vitanishinda. Ndiyo maana nikasema lazima niombe kura ili kusudi nikamalizie hiki kiporo kikubwa ambacho kimebaki, kwa sababu ninajua fedha tutapata wapi, tutabana wapi, na ni mafisadi gani watazitapika ili ziende kutumika kwa ajili ya wananchi. Unalima pamba, unakwenda unaisafirisha kama malighafi, unaipeleka nje, wanakwenda kuprocess. Ukishapeleka nje, maana yake umepeleka ajira nje. Halafu wakishatengeneza nguo wanakuletea wa ambazo zimevaliwa, wanazivaa kwanza huko, halafu wanakuletea wewe mitumba, wakati pamba ni yako. Hilo mnalitaka hilo vijana? Sisi tunataka tukilima pamba yetu tunaiprocess hapa kwenye viwanda vyetu kwa kutumia umeme wetu wa Stiegler's Gorge. Zile nguo tunawapelekea, ikiwezekana tunazivaa kwanza, halafu mitumba tunawapelekea.